TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa. Maisha kwanza na TMDA, TMDA na TMDA, afya bora kwanza na TMDA.
Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii. Ni siku nyingine tena, mamlaka ya dawa na vifaa tiba, naizungumzia TMDA, inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji vijulikanavyo kama TMDA na Jamii, vipindi ambavyo vinalenga kukujuza, kukukumbusha, lakini pia kukutaarifu mambo mbalimbali ambayo TMDA inatekeleza kwa lengo la kulinda afya yako. Kumbuka, TMDA ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya ikiwa na jukumu la kudhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba, vitendanishi na bidhaa za tumbaku. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha. Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi hiki cha TMDA na Jamii, katika studio huwa tunakuwa tuna mada ambayo tunaijadili kwa pamoja kwa lengo la kukuelimisha kuhusiana na masuala mazima ya udhibiti ili mwisho wa siku kwa pamoja tulinde afya ya jamii. Kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na dawa ambazo zinasaidia kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Na katika studio tuna afisa msajili wa dawa, naye si mwingine ni Bwana Alex Juma ambaye atatuelezea kwa kina dawa hizo ni kitu gani, lakini pia zinafanyaje kazi. Bwana Alex, karibu sana katika kipindi cha TMDA na Jamii.
Asante sana, kushukuru.
Leo tunazungumzia kuhusiana na dawa zile zinazosaidia katika kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Labda kwa kuanza, tunapoongelea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni kitu gani hiki?
Hiki ni pale ambapo kunakuwa na uwezo mdogo au hakuna uwezo kabisa wa mwanaume kuhimili tendo la ndoa au linafahamika kitaalamu kama erectile dysfunction.
Asante sana. Na tumeona kwamba sasa TMDA ina dawa ambazo zinatumika na wengi wamekuwa wakizitumia. Labda tuziangalie pia sasa dawa hizi ili baadaye tuangalie, je, hizi dawa zinatumika ipasavyo? Sasa tunapoongelea dawa ambazo zinatumika katika kutibu hilo tatizo, ni dawa gani hizi?
Hizi dawa mpaka sasa hivi duniani kote kumegundulika makundi manne ya dawa hizi ambazo zote zinafanya kazi kwa njia moja, lakini zinatofautiana uwezo na ule muda ambao zinatumika kutibu. Mpaka sasa hivi duniani kuna makundi manne, lakini kwa maana ya Tanzania na TMDA tumesajili dawa za aina tatu katika hayo makundi manne, ambayo kuna dawa maarufu ambayo ndio imezoeleka inaitwa Sildenafil, kuna Tadalafil na Vardenafil. Hizo ndio
Ambao ndo hizo wengi wanapenda kuziita Viagra. Maana ukienda mtaani zote zinaitwa Viagra. Kumbe Viagra ni
Viagra ni Sildenafil, lakini ya mtu tuseme kampuni ya kwanza iliyogundua, jina la kibiashara la Sildenafil.
jina la biashara hili. Kwa hivyo ni jina la biashara la dawa moja kati ya zile zilizo.
Kati ya hayo makundi manne ambapo kwa Tanzania mpaka sasa hivi tunaweza kusema tuna access ya makundi matatu ambayo tumeyasajili kama TMDA.
Na sasa tumeona kwamba kuna hayo makundi umesema matatu ambayo yamesajiliwa kati ya yale manne ambayo yanajulikana. Labda zinafanyaje kazi sasa dawa hizi tukiziangalia?
Kwa kifupi, dawa hizi zinafanya kazi kwa kuongeza mzunguko wa damu katika maeneo ya uume. Kwa hiyo unapoongeza mzunguko wa damu unafanya uume uweze unaweza tendo la ndoa liweze kuhimilika. Kwa hiyo makundi yote haya manne ufanyaji wake wa kazi inatokana na namna ambavyo, kwa sababu kwenye mwili wa binadamu kuna namna ambavyo inatakiwa damu wakati wa either tendo linapoanza au wakati wa kufanya kunatakiwa damu iwe inaelekea kwenye uume kwa muda mrefu.
Kufanya tendo la ndoa.
Kwa hiyo kazi ya hizi dawa ni kuhakikisha kwamba damu inaelekea upande huo kwa kiwango ambacho kinatakiwa.
Na sasa tumeangalia, umesema kwamba ni dawa ambazo ni dawa tuseme maalum. Mimi nikiangalia haraka haraka naona kama ni dawa maalum. Ni nani anatakiwa kuzitumia hizi dawa? Mtu yoyote au kuna watu maalum pia wanatakiwa kuzitumia kama ambavyo zilivyo dawa maalum?
Hapana, dawa hizi hatakiwi kutumia mtu yoyote kwa sababu erectile dysfunction au matatizo ya nguvu za kiume ni matatizo kabisa ambayo yanatakiwa kuthibitishwa kitaalamu na madaktari kupitia vipimo. Kwa hiyo inashauriwa mtu anayetumia dawa hizi anatakiwa kuwa ambaye amegundulika kuwa na tatizo hilo kimatibabu kabisa, ili aweze kupewa, kwa sababu Dozi zinatofautiana, lakini pia muda wa ufanyaji kazi unatofautiana, na pia kuna mambo mengi yanatakiwa kuangaliwa kabla ya mtu kumpa dawa, na ni dawa gani itamfaa huyo mtu kulingana na nature ya tatizo lake.
Kwa hivyo kila mtu ana dawa yake ambayo anatakiwa kunywa.
Kila mtu kulingana na hali yake. Kama tunavyofahamu pia kwamba upungufu wa nguvu za kiume unaweza kusababishwa na matatizo mengi sana. Kwa hiyo
Labda tuangalie hayo pia matatizo, alafu tuangalie pia na hizo dawa zinatumikaje.
matatizo kwa asilimia kubwa sana mengine yanaweza kuwa ni ya kisaikolojia. Kama namba moja na ni kubwa sana pia kwenye jamii za sasa hivi ni saikolojia, lakini la pili ni msongo wa mawazo au kwa maneno mepesi stress, maneno yaliyozoeleka Kiingereza stress, au pia kuwa na magonjwa mengine ambayo yanaingiliana na mfumo wa utendaji kazi wa mfumo wa uzazi wa mwanaume. Kwa hiyo sasa haya magonjwa mengi pia yanaingiliana na mifumo mingi sana kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo ni vyema mtu anayepewa hiyo dawa waangalie ni shida hasa inaanzia wapi, ni dozi kiasi gani inahitajika, inahitajika kwa muda gani, na katika hayo makundi kama nilivyosema yako manne, ni ipi inamfaa zaidi mtu huyo. Kwa hiyo haishauriwi mtu yeyote kutumia hizi dawa, inatakiwa mtu ambaye amepimwa, amethibitika kuwa na hilo tatizo, na amethibitika kuwa na hilo tatizo, chimbuko la tatizo hilo ni lipi, ili uweze kumpa dawa inayostahili.
Kwa maanake ukiangalia katika jamii kuna ule tunasema ule mfumo wa mtindo au niseme wa kuigana. Fulani katumia dawa hii, basi na yeye anaenda kuchukua au ananunua, anaitumia. Labda tuangalie udhibiti wa hizi dawa na wenyewe ukoje sasa. Maanake tumeona kwamba kumbe ni lazima daktari akuandikie au mtaalamu wa afya au mhudumu wa afya akuandikie au akushauri kulingana na hali ya mwili wako kustahimili ile dawa.
Dawa hizi kwa mujibu ambavyo tumezisajili kuwepo kwenye soko la Tanzania zinapaswa kuwa dawa zinazotolewa kwa cheti cha daktari.
Mpaka huo umepata cheti.
Mpaka uwe umepata cheti.
Kwa hivyo hata wale wauzaji lazima wazingatie hilo.
Wazingatie hilo. Kwa mtu anayekuja kupata hizi dawa lazima awe na cheti cha daktari, kwa sababu ni dawa ambazo zinatibu ugonjwa ambao unatakiwa kuwa tayari umeshathibitika kivipimo na daktari. Kwa hiyo sio dawa kama dawa nyingine, kwa sababu kuna makundi tofauti. Hizi ni dawa ambazo lazima daktari amwandikie mtu, atamwandikia dozi na atamshauri kulingana na hali yake, kwa sababu kabla ya kutumia hizi dawa pia kuna magonjwa ambayo kama mtu anayo hatakiwi kutumia, au kama anayo anatakiwa kutumia, lakini pia kwa tahadhari sana, kwa sababu zinaweza kumsababishia shida.
Labda hebu tuangalie dawa hizi zinafanyaje, yani zinafanyaje kazi? Kwa maana kwamba kila unapozitumia zinafanya kazi au zinafanya pia, tuangalie zinafanya kazi kwa muda gani? Yaani nikitumia hapa hapo inafanya kazi au ina muda maalum wa kufanya kazi.
Dawa hizi kwa wastani, kwa makundi hayo niliyoyataja, tofauti itakuwa kidogo, lakini kwa wastani mpaka toka mtu ametumia dawa hiyo ni mpaka muda wa dakika 30.
Kwa hivyo ukinywa saa hizi baada ya dakika 30 ndio inaanza kufanya kazi.
Mpaka muda wa dakika inaanza kufanya kazi ndani ya mwili. Kwa hiyo sasa kitaalamu ni kwamba ili dawa ianze kufanya kazi ndani ya mwili inatakiwa ifikie kiwango fulani kwenye damu. Sasa ule muda ambao inaanza kufanya kazi mpaka ule muda ambao hicho kiwango kimefikiwa ni hizo dakika 30, lakini kutakuwa na tofauti kidogo kulingana na haya makundi. Kuna ambazo zinachukua dakika 15, nyingine dakika kama 27 mpaka hizo dakika 30. Lakini pia inashauriwa sasa kwa matumizi kwa mtu ambaye imethibitika ni vyema atumie saa moja kabla ya yes, kabla ya kuanza kushughulikiwa, ndio.
Kabla ya kwenda kwenye nani, kwenye tukio, kabla Sawa. Na tukiangalia sasa tunazungumzia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tumeangalia hizo dawa ambazo ziko makundi matatu ambayo yamesajiliwa hapa nchini. Je, hizi dawa mtu akitumia zinatibu kabisa tatizo ambalo yuko nalo?
Hapana. Hizi dawa hazitibu kabisa. Kwenye sayansi ya tiba kuna dawa zinazotumika kwa ajili ya matibabu au management, kuna dawa ambazo zinatumika cure, kutibu kabisa ugonjwa completely. Dawa hizi zipo kwenye makundi ya dawa ambayo yanatumika kufanya management, kwa maana ya kwamba utakapohitaji kuzitumia utazitumia ziweze kukusaidia. Kama nilivyosema, ufanyaji wake kazi mkubwa ni kwamba ni kuhakikisha tu muhusika anayetumia dawa hiyo anaweza kuhimili,
Kwa hivyo ni kama zinasaidia wakati ule.
zinasaidia wakati huo. Lakini pia ikumbuke kwamba mwili wa binadamu unavyofanya kazi ni lazima kuwe na mambo mengi sana yahusiane ili kuweza kuhimili. Kwa hiyo pia hayo ni factors. Kwa hiyo hawezi kutumia hizi dawa peke yake kutibu. Na kwa mpaka sasa hivi tafiti zinaonyesha kwamba ugonjwa huu unaweza kuwa managed peke yake, hauwezi kutibika.
Unaweza ukaumanage peke yake. Yaani labda ni namna gani unaweza ukaumanage huo ugonjwa?
Ukaumanage peke yake. Kumanage huu ugonjwa kama nilivyosema, sababu mpaka sasa hivi zipo nyingi sana. Kama sababu ni za kisaikolojia, wakati mwingine ni counseling.
Na therapy, ushauri, lakini pia state ya maisha, na kama nilivyosema stress.
Unapata ushauri na saa ushauri.
Wakati mwingine kama mtu ugonjwa huu umetokana na stress, atakapopata proper counseling na stress labda akaondokana na hizo stress, anaweza kurudi kwenye hali ya kawaida. Lakini pia mwingine kama inasababishwa na matatizo ambayo, kwa sababu kwenye magonjwa kuna sababu ambazo tunaita underlying causes, yaani zile chanzo chenyewe, chimbuko la tatizo. Kama chimbuko ni ugonjwa mwingine unaotibika, ule ugonjwa ukitibiwa, most likely ni kwamba pia hata hilo tatizo la kutokuwa na nguvu za kiume pia likatibika.
Umeongelea pia mfumo wa maisha, lifestyle, labda na yenyewe inawezaje ikasaidia kupunguza tatizo hilo?
Ndio. Inaweza kusaidia kwa kuepukana na tabia hatarishi ambazo zinaathiri ufanyaji kazi wa mwili. Mojawapo ni kama uvutaji wa sigara.
Kama zipi hizo? Uvutaji sigara, uvutaji wa muda mrefu.
Sigara na uvutaji wa muda mrefu wa sigara na tumbaku kwa ujumla, lakini pia utumiaji wa vilevi uliokithiri, lakini pia mitindo duni ya kimaisha, kwa mfano uvivu na uzembe wa kimazoezi, vitu kama hivyo.
Kama ipi hiyo? Kwa hivyo inatakiwa mtu afanye mazoezi, damu itembee.
Uwe active, kwa sababu damu itembee. Kama tulivyosema, hata dawa hizi zinavyofanya kazi ni kuhakikisha damu inafika kule. Kwa hiyo kama mwili upo active, kuna urahisi zaidi.
Hautahitaji kisaidizi.
Yes, hautahitaji kisaidizi, ndio.
Labda jambo lingine ambalo mtazamaji angeweza kujua kuhusiana na hili tatizo.
Kuhusiana na hili tatizo ni kwamba kwa sasa hivi tafiti zinaonyesha hili tatizo linasababishwa pia na matumizi holela ya hii dawa. Kwa sababu matumizi holela ya hii dawa, kwa sababu imeonekana kwamba kwenye jamii zetu za Kiafrika na jamii pia nyingine huko nchi zilizoendelea, hii dawa inatumika kama kichochezi tu, hata kama mtu hana tatizo, kama kitu cha starehe, ili kuweza kuhimili tendo, pengine mtu kutaka kuonekana kwamba ana nguvu, ni mwanaume.
Matumizi ya holela. Kama kitu cha starehe hivi. Sio kwa sababu labda wanasimuliana kwamba mimi nimetumia hii alafu na kwa hivyo na mwingine anapenda kwenda kujaribu.
Ndio sasa hizo tabia hizo msukumurika tunasema ndio ambazo pia zimekuwa zinasababisha, kwa sababu unapotumia kwa muda mrefu, moja ya madhara makubwa sana inaweza kusababisha, kwa sababu hizi dawa zinasababisha damu kwenda kwenye eneo la uume. Kwa hiyo ikitokea kwamba imetumika kiholela, damu ikienda kwa muda mrefu kule inaweza kusababisha ile mishipa ya damu ya kule kupasuka au kulegea.
Ikapasuka.
Ikilegea ikasababisha huu ugonjwa ukawa ni permanent, kwa maana ya kwamba ukawa wa kudumu. Inatokea hali ambapo mtu sasa hawezi kabisa kuhimili tendo la ndoa wala pia kupata hata ile hali ya kuweza kufika kwenye eneo la tukio, naweza kusema.
Inawezekana mtu akawa anatumia hii afu baadaye akaacha, au ni akishaanza ni lazima aendelee?
Inawezekana kabisa akaacha, kwa sababu inashauriwa hizi dawa zitumike wakati wa uhitaji tu, na kama nilivyosema, lazima awe ni mtu ambaye amethibitika kupitia taratibu za kitabibu kwamba ni mgonjwa, ni mtu mwenye erectile dysfunction, ili pale atakapokuwa anahitaji sasa kukutana na mwenza wake ndipo atumie, na haishauriwi kutumia hizi dawa zaidi ya mara moja kwa siku, kwa sababu kama nilivyosema madhara yake pia yanaweza kusababisha permanent damage au permanent problem kwenye mfumo wake wa uzazi. Kwa hiyo haishauriwi kutumia hii dawa bila kuwa na ushauri wa daktari.
Mtazamaji, tumemsikiliza afisa msajili wa dawa Bwana Alex Juma akielezea matumizi sahihi ya dawa ambazo zinasaidia kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tumemsikia hapa anasisitiza matumizi holela ya dawa za aina hii ni hatari kwa afya yako, kwa sababu anasema dawa hizi zinaenda katika kusukuma damu. Sasa ukinywa kiholela, kwanza inaweza ikasababisha mishipa ikalegea, lakini nyingine kubwa zaidi amesema mishipa inaweza ikapasuka. Mishipa ikipasuka, maanake damu inaweza ikaleta hitilafu sasa huko mwilini tena, na linaloendelea maanake ni athari za kiafya. Tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea, Bwana Alex Juma ataendelea kutujuza mtu ambaye anatumia dawa hizi anaweza akatumia mara ngapi kwa siku, kwa mwezi au hata kwa mwaka. Tupate mapumziko.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa. Maisha kwanza na TMDA, TMDA na TMDA, afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kipindi hewani ni TMDA na Jamii, na kwa siku ya leo tunaye afisa msajili wa dawa naye si mwingine ni Bwana Alex Juma, na leo tunazungumzia kuhusiana na dawa ambazo zinasaidia Katika kutibu tatizo la upungufu za nguvu ya kiume. Bwana Alex, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, hebu sasa tuangalie. Tumeangalia dawa hizi, namna gani watu wanatakiwa kutumia. Hebu tuangalie ni mara ngapi sasa huyu mtumiaji wa hizi dawa anaweza akatumia.
Haishauriwi kutumia hizi dawa zaidi ya mara moja kwa siku, na kama kuna ulazima sana inashauriwa mhusika amuone daktari ili aweze kumshauri ni dawa gani. Lakini pia inashauriwa kama kulikuwa kuna ulazima wa mtu kutumia zaidi ya mara moja, ni bora akamuona daktari aweze kuandikiwa dawa ambazo zina muda mrefu zaidi, kwa sababu zinatofautiana. Kuna zile ambazo tunasema duration of action, muda wake ni mfupi, na kuna zile za muda mrefu. Kwa kama kuna uhitaji inashauriwa ni bora akapata hiyo.
Kwa hivyo unaweza ukajikuta unatumia ile ya muda mrefu, kumbe hali yako ya afya haistahimili, ambayo inaweza ikaleta madhara pia.
Haistahimili, Inaweza kuleta madhara makubwa sana.
Hem, tuangalie basi madhara ya matumizi ya hizi dawa, manake tunaangalia sasa kwa ujumla wake, mbali na huyo ambaye anaweza akatumia ambayo sio dozi ambayo anatakiwa aitumie.
Hizi dawa zinaweza kusababisha madhara kwenye maeneo mengi sana kwa mwili wa binadamu. Tukianzia kwenye mfumo wa uzazi wenyewe, kunaweza kusababisha kitu kimoja kikubwa sana kinaitwa priapism, kitaalamu,
Ambayo ni nini kwa lugha zetu za kawaida sasa hivi?
ambayo ni uume kusimama kwa muda mrefu. Ni kufanya sasa uume umesimama bila kushuka kwa muda mrefu, na madhara yake sasa hapo ni mtu anaweza kupata maumivu makali sana. Maumivu makali sana pengine yanaweza kupelekea madhara kama tulivyoongea hapo awali. Lakini pia
Ambayo inaweza kapasua mishipa sasa ya damu.
tusiseme sana kupasua, lakini tunaweza kusema kuiharibu.
Kuiharibu.
Kuiharibu kwa sababu ikiharibu ile mishipa ya kwenye sehemu ya uume ni mishipa delicate sana, ni laini sana. Kwa hiyo ikitokea kwamba imekuwa subjected kwenye mazingira magumu kwa muda mrefu, inaweza ikalainika ikaharibika.
Ikaharibika.
Na ikiharibika sasa, maana yake uwezo wa mwanaume ku maintain erection kwa maneno ya Kiingereza inaweza kuwa ni magumu.
Kwa hiyo itakuwa muda wote anahitaji utegemezi.
Anaweza akashinda hata dawa zisifanye tena kazi baadaye, kwa sababu ili zifanye kazi, kumbuka hiyo ni kama mirija, ni lazima damu isogee kule iweze kufanya
Zifanye kazi. Kufanya kazi yake, kustahimili.
ustahimilivu. Yes. Ikitokea sasa hiyo mishipa pia ifanye kazi, maana yake hata dawa haitaweza kufanya kazi. Lakini pia madhara mengine makubwa ambayo nafikiri watu wengi hawayafahamu ni kwamba hizi dawa matumizi yake ya kiholela na ya muda mrefu yanaweza kusababisha upofu.
Upofu wa macho.
Upofu wa macho kwa namna ambavyo zinafanya kazi zinaweza kusababisha upofu. Lakini pia madhara mengine yanaweza kutokana na watu wenye magonjwa mengine. Ni hatari sana kwa mtu mwenye magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo kwenye context yake yote ya moyo, kwa maana ya kitaalamu tunasema angina, maumivu makali ya moyo, lakini pia magonjwa ya shinikizo la damu, pressure, Magonjwa kama kwa watu wenye shinikizo la haya magonjwa ya maumivu makali ni hatari zaidi pia wakiwa wanatumia dawa, kwa sababu kuna makundi ya dawa ambazo yanatumika sana kwenye haya magonjwa, yakiingiliana na hizi dawa inaweza kumsababishia mpaka heart attack, mshtuko wa moyo, lakini pia inaweza kusababisha kiharusi au stroke na madhara mengine mengi sana ambayo yanaingiliana na mfumo wa mzunguko wa damu kwenye mwili wa binadamu.
Maumivu makali ya moyo, ya pressure.
Kwa hiyo kama tulivyosema mwanzo ni kwamba hizi dawa kabla ya kutumia inashauriwa sana mtu amconsult daktari.
Labda kabla hatujamshauri mtumiaji nini azingatie, hebu tuangalie TMDA kama mamlaka ambayo inahusika na swala zima la usimamizi au useme udhibiti wa dawa, nini inafanya kuhusiana na dawa hii?
TMDA pamoja na dawa nyingine nyingi ina mifumo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba dawa zinazofika kwenye soko au zinazowafikia watumiaji ni salama, zina ubora unaotakiwa, lakini pia ni fanisi. Kwanza kwa kufanya tathmini kabla ya kuingia kwenye soko ambayo tunaita pre-market assessment and authorization, lakini pia inafanya ufuatiliaji katika soko wa ubora na usalama na ufanisi pia, ili kuhakiki kama dawa hizi zinaendelea kukidhi vile vigezo kwa mujibu wa namna ambavyo zilisajiliwa. Lakini pia TMDA inakagua viwanda ili dawa iweze kusajiliwa, kuruhusiwa kuingia kwenye soko la Tanzania, viwanda vinakaguliwa kuangalia kama vinakidhi matakwa ya utengenezaji bora wa dawa. Lakini pia TMDA inafanya ufuatiliaji wa madhara yatokanayo na dawa, na tunawashauri watazamaji kwamba kama amepata madhara yoyote anapaswa kuripoti kwa TMDA. Kuna njia nyingi za kuripoti, na sasa hivi kuna namna ya kuripoti kupitia njia za simu, lakini pia kama ni hospitali kuna utaratibu pia huko wa kutoa taarifa TMDA ili iweze kufuatilia. Lakini pia pamoja na hayo TMDA pia inafanya ukaguzi kwenye facilities au maeneo yote ya biashara yanayohusika na biashara ya dawa, ili kuhakiki kwamba dawa hizi zinaendelea kutunzwa na kuweka katika mazingira ambayo zitaweza kufanya kazi kama zinavyotakiwa. Kwa hiyo kwa kifupi, pamoja na mambo mengine mengi, pamoja na kutoa elimu kama tunavyofanya hapa, ndio.
Pamoja na kutoa elimu, na hilo ni muhimu zaidi kwa sababu tumeona dawa hizi ni hatari sana. Kwa hivyo tukitoa elimu kwa wananchi kama ambavyo tuko hapa TMDA na jamii kwa lengo la kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya hizi dawa ambazo tumeambiwa ni hatari sana ikiwa zitatumika kiholela. Labda pia kwa sababu tuko mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu, Bwana Alex, tusaidie.
Ndio.
Nini ushauri wako sasa kwa wananchi, hususan wale ambao labda wanatarajia kuanza kutumia dawa, lakini hata kwa wale ambao wameanza kuzitumia hizi dawa ambazo tunasema zinasaidia katika kuongeza kupunguza tatizo la nguvu la kiume?
My take home message, ujumbe wangu kwa wananchi ni kwamba dawa hizi kama nilivyosema zina madhara makubwa sana.
Ujumbe kwa wananchi.
Na haishauriwi kuzitumia hizi dawa kama hujathibitika kuwa na tatizo. Bila kufahamu unaweza kuwa unatumia dawa ukadhani unatibu au unaongeza ufanisi kwenye mwili wako, kumbe unajisababishia matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo nataka kuwashauri wananchi na kuwakumbusha tu kwamba dawa za namna hii
Dawa ambazo zimejulikana kama Viagra.
kama Viagra kwa majina ya mtaani,
Mtaani wanaziita Viagra, kila dawa inaitwa Viagra.
inashauriwa kwamba wamuone daktari kama wana hayo matatizo, wapimwe ili waweze kupewa dawa sahihi, dozi sahihi, lakini pia ushauri sahihi kulingana na namna ambavyo miili yao ipo kwa wakati huo.
Nikushukuru sana Bwana Alex Juma kwa wasaa ambao umekuwa nasi katika kipindi cha TMDA na jamii. Ni imani yangu kwamba mtazamaji amefuatilia kwa kina, lakini pia ameelewa kile ambacho tumekizungumzia kwa leo. Kwa siku ya leo tulikuwa tunaangalia dawa ambazo almaarufu zinajulikana kama Viagra, lakini kitaalam tumeambiwa ni dawa ambazo zinasaidia katika kutibu tatizo la ugonjwa wa nguvu za kiume. Tumeambiwa kwamba dawa hizi ni hatari sana ikiwa zitanywewa bila kufuata utaratibu wa mtaalamu wa afya, bila kufuata utaratibu wa daktari au bila kufuata taratibu ushauri wa mhudumu wa afya. Kwa hivi tunaambiwa tusinywe dawa kiholela. Nikushukuru sana Bwana Alex Juma kwa wasaa ambao umekuwa nasi katika kipindi cha TMDA na jamii. Lakini pia nimshukuru mtazamaji wetu ambaye tumekuwa naye. Ni imani yangu kwamba umefuatana nasi toka mwanzo wa kipindi hiki hadi muda huu, na ukumbuka kwamba kwa siku ya leo tumezungumzia kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa ambazo zinasaidia katika kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume almaarufu kama Viagra. Tumekumbushwa tu kwamba dawa hizi ni hatari, hazinywewi kiholela, ni mpaka uwe umepata cheti cha daktari au mpaka uwe umeshauriwa na mtaalamu wa afya ndipo unywe dawa hizi. Ninayekuaga na kushukuru kutoka TMDA na jamii, naitwa Gaudensia Simwanza, lakini nakualika ukiwa na swali, maoni au dukuduku, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu namba ya bure kabisa namba 0800 110084. Kutoka TMDA na jamii, mpaka muda mwingine nasema kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa.